Al-yawm yaumul Eid, leo ni siku ya Idi mosi hapa visiwani Zanzibar, na kama unavyojua mtazamaji, Idi zetu zinaanza kwa takbir, Idi Mubaraka. Mimi ni Rashid Salim Mohamed nikiwa katika viunga vya Masjid Jamiu Zanzibar hapa visiwani Zanzibar. Sala ya Idi kitaifa leo inaswaliwa hapa na Rais wa Zanzibar Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi atasali hapa na waumini ambao wamehudhuria hapa kwa mamia. Hii ni Alfatah TV Online. Mtazamaji, moja kwa moja sasa tukupeleke kwenye khutba ya sala ya Eid ambayo imetolewa hapa na Sheikh Khamis Gharib kutokea ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar.
Ndugu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani na kutuwezesha kuidiriki siku hii tukufu ya Eid al-Fitr tukiwa na neema nyingi ikiwemo uzima, afya njema, amani na utulivu nchini na neema nyinginezo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu azidumishe neema hizi, atutakabalie ibada zetu, atusamehe makosa yetu na atuingize sisi na familia zetu na Waislamu wote katika pepo zake. Amin. Leo ni siku ya Eid al-Fitr, ni siku kuu kwetu sisi Waislamu ambapo tunatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kudhihirisha furaha kwa kula, kunywa, kuvaa vizuri na vya halali, kutoa sadaka kwa masikini na kufanya mambo mengine mazuri, kwani kufanya hivyo kunazidisha furaha, umoja na mapenzi baina yetu.
Leo ni siku ya Eid, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya kupendeza, leo ni siku ya kula vizuri, lakini leo ni siku ya kutembeleana. Mashallah, tukiwa katika viunga hivi vya Masjid Jamiu Zanzibari, kama unavyoona idadi kubwa ya watu waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa wamevaa kanzu safi nyeupe, mashallah. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, tukupe fursa sasa, ikiwa Rais wa Zanzibar anaondoka katika viunga hivi, kukupeleka katika baraza la Eid kuisikiliza hutuba ya Mheshimiwa Rais kwa wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa jumla.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia neema ya uhai na kutuwezesha kuifikia siku hii ambapo Waislamu na wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla tunaungana na Waislamu wa mataifa mbalimbali duniani katika kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr. Ndugu wananchi, kwa hakika leo ni siku ya furaha ya kuungana na familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa kutakiana heri ya sikukuu, kula pamoja, kupeana zawadi, kutembeleana na kwenda kuwakagua wagonjwa. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunaishukuru neema hii aliyoturuzuku Mwenyezi Mungu na tunaendeleza mila na desturi walizotuachia wazee wetu. Napenda kutumia fursa hii kutoa salamu zangu za Idi kwenu nyote mliohudhuria baraza hili la Idi, kwa Waislamu na wananchi wote wa Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Pamoja na yote ambayo Mheshimiwa Rais Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyazungumza katika hotuba yake na kuweza kuwatakia Idi njema Wazanzibari na Waislamu wote kwa jumla. Kwa kweli leo ni siku ya kutembeleana, lakini siku ya kusaidiana, siku ya kwenda kuwatembelea wagonjwa, na tuipendeze Idi yetu kwa takbir, tusipendeze Idi yetu kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni Alfatah TV Online. Kwa niaba ya crew nzima ya Alfatah TV Online tukushukuru mtazamaji wewe ambaye tulishirikiana bega kwa bega kuanzia mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hadi tumemaliza Ramadhani, na popote ulipo duniani tunakwambia Eid Mubaraka wa kullu am wa antum bil khair.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.